Utanisamehe tu. Soda nimekosa ila nimekuletea togwa. Na imani utaipenda. Amka basi.
Ha! Hey, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Aisee, umebadilika mpaka nimetaka kukupotea.
Mbona mimi naona niko kawaida?
Hapana, umebadilika sana. Ndio.
Da, maisha yalikuwa magumu kwa, lakini hata hivyo na wewe dada yangu umekuwa mrembo sana.
Hapo hapo mdogo wangu. Kwenye swala la warembo. Nakusii sana, tena sana na sana. Mtaa huu kuwa makini na mabinti pamoja na wadada. Kuwa makini. Umenielewa nilichokwambia? Nimesemaje?
Nimesema nimekuwa sana na nimekuwa mbaba. Aha. Samahani, nilikuwa sijakuona. Mambo.
Poa.
Sorry, tunaweza tukazungumza kidogo?
Hapana, ninawahi.
Samahani. Najua kwamba unawahi na mimi pia nawahi, lakini mimi kwa upande wangu kuwahi kwangu na harakati zangu zote za maisha zina maana pale nisipozungumza na wewe. Naomba dakika moja tu tuzungumze.
Una shida gani?
Kwa kifupi nataka nikutongoze.
Okay, anza.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi.
Msubiri kwanza. Wewe ni mgeni hapa mtaani eh?
Umejuaje?
Sawa, endelea.
Kwanza ni shukuru kwa kupata nafasi ya kutongoza, kwa sababu kama unavyojua tulipoonana mara ya kwanza na sasa hivi ni mara ya pili ambapo tunaonana. Naomba nikiri kabisa kutoka katika nafsi ya moyo wangu, wewe ndio umekuwa msichana wa kwanza kuona hapa mtaani tangu nimefika siku kadhaa zilizopita. Mimi nimekupenda.
Sawa, nitakufikiria.
Na nisaidie basi hata namba yako ya simu. Pam param pam pa. Lidada hilo. Limwamba lidada langu hilo. Vipi?
Hivi wewe unajikuta nani kwani?
Kivipi dada?
Hivi unasubutuje kumsimamisha mjukuu wa Bimtawa? Sio tu kumsimamisha na kuongea naye barabarani mchana kweupe, yani sehemu ya wazi kabisa. Wewe uogopi?
Najua bado mimi sijakuelewa na kwa nini unanifuatilia na kuna nini kwani?
Sikia nikwambie mdogo wangu, siku zote usilolijua siku zote ni sawa sana usiku wa giza. Pole sana na kuonea huruma.
Karibu.
Asante.
Najua mimi nijua kama unanidanganya labda.
Kwa nini?
Sikujua kama ungekuja kweli nijua unanidanganya. Sasa ndo tumefikia nje.
Japo najua kwamba wasichana na wanawake mlio wengi mkienda kwa wapenzi wenu kwa mara ya kwanza mtakaki kuingia ndani, lakini mimi kwa naomba tu unifanyie favor hii moja. Naomba hata uingie kwetu kidogo, uchungulie tu hivi, weke kichwa tu, halafu baada ya hapo utatoka, tuendelee kukaa tu huko.
Sasa kwa nini nichungulie jamani? Wakati tokea nimefika hapa nasikia kichwa kizito, yani nahisi usingizi. Kwa hiyo nilikuwa nataka unielekeze chumbani kwako, nikalala. Ukiwa na shida yangu utanifuata chumbani.
We chumbani kwangu ukalale. Bwana unanitania bwana. Ukalale kwangu nikiwa na shida nikupate. Unanitania. Chumbani kwangu karibu. Karibu, karibu ingie. Mimi sijui nikupatie soda. Karibu, hamna mtu. Utanisamehe tu. Soda nimekosa ila nimekuletea togwa. Na imani utaipenda. Amka basi.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nakufuata wewe.
Mimi? Ulikuwa unajua nilikoenda?
Dada, mbona kama sielewi? Kwa sababu nilikutana naye. Nikaonana naye. Unanitania. Na tukazungumza. Lakini kuna kilichotokea, yani
Hebu subiri kwanza. Hapo unamzungumzia nani kwani?
Hakuniambia jina lake dada, ila wewe unamjua.
Mama! Unamzungumzia mjukuu wa Bi Mtawa? Hivi unasubutuje kumuingiza ndani kwangu mdogo wangu? Hivi umechanganyikiwa kweli wewe? Mzima?
Kwani dada, Bi Mtawa ndo
Hatajui. Popote ulipo yeye yupo. Ni kama upepo tu.
Unamaanisha nini unaposema kwamba unataka kunitongoza?
Najua kwamba wewe bado mdogo, lakini sio mdogo kivile kusema kwamba uelewi ni kitu gani ambacho nachoenda kukuambia. Mimi niseme labda kama kati ya watu wenye ngekewa, na wewe leo umekuwa na ngekewa kwa sababu umekutana na mtu ambaye anaenda kubadilisha maisha yako kabisa pale tu utakaponikubalia.
Haki ya Mungu. Kwani dunia simama nishuke, utanipitia wakati wa kurudi. Yaani wewe kwa jinsi unavyojiona ni kubadilisha maisha yangu mimi. Yaani kabisa hivi, yaani ukiangalia tu mara mbili mbili, wewe ni kubadilisha maisha yangu mimi. Hivi unaonaje kama ukikaa chini ukabadilisha maisha yako kwanza, halafu ndo ukaja ukabadilisha maisha yangu, eh? Hivi hivi, yani hata muonekano wa kawaida huoni? Mimi Mariam jinsi nilivyo hivi, hivi kabisa hivi hivi. Wewe ubadilishe maisha yangu mimi. Hatari. Haya.
Kwa hiyo vipi, unanikubalia au?
Labda tu nikujibu moja kwa moja. Wewe sio wazi langu. Yaani kwa jinsi unavyojiona kabisa, wewe unaweza ukawa na mimi. Eh? Mimi wapo watu ambao yani nikiona mara moja tu, yani najua yule pale ni yani ndo hadhi zangu mimi. Watu hadhi zangu mimi, sio wewe. Yaani wewe jiangalie tu jinsi ulivyopauka. Umepauka utafikiri panya alokosea njia. Yaani panya amemuona paka huyo ndo wewe. Hivi kweli kabisa? Jiangalie basi mara mbili mbili.
Oh, sister. Hivi inaonekana mademu wa mtaani wagumu.
Kivipi?
Kuna demu mmoja kule eti nimemfuatilia, nikaa namueleza nampiga mistari pale, anasema eti sijui eti kanitolea nje. Na ni kwa mara ya kwanza yani mimi mwanamke kunikataa.
Tulia. Siku hiyo nakumbuka nilikwambia ukitaka kizuri ndio utulie. Sasa wewe haraka ya nini?
Ila nahisi nimepata wazo. Mimi nahisi yule sijui mnamuita sijui mjukuu sijui wa nini nini yule ndo mrahisi sana yule. Kwa sababu nikutana naye tu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tayari akakubali hadi kuja nyumbani, sema sijui ilitokea ni nini hadi akaondoka. Sasa inabidi mimi nikomae na yule.
Hivi unasemaje? Mdogo wangu, sikia nikwambie. Chagua moja. Kuishi hapa ukiwa hai, lakini ukiendelea kuendelea kumfuatilia mjukuu wa Bimtao na kupoteza kabisa, yaani unakufa.
Anipotezaje? Anipotezaje? Alafu mimi alafu sijui dada ananichukulia. Yaani mimi sio mtu wa kijijini huku. Umeona? Yaani mimi kama ni uhuni, mimi uhuni nimeufanya mwingi kule mjini, umeona? Kwa hiyo ni huku hakuna mtu ambaye anaweza kunitishia mimi.
Hapana. Mdogo wangu, hilo hapana. Mimi sikubaliani nalo kabisa.
Nini tena?
Wapi? Nikupoteze?
Nisikize sister, nisikize.
Hamna, hapana.
Nisikize sasa dada, nisikize. Nisikize kwa makini. Sasa una haya nini sasa?
Nisikilize nini sasa?
Eh?
Yaani hapo nasikiliza nini hapo?
Nisikize sasa. Mimi huu ndo msimamo wangu na ndio utakuwa neno langu la mwisho. Mimi sasa hivi hapa namtafuta Bimtawa popote pale alipo, namueleza jinsi gani anavyompenda binti yake basi.
Sio kwa Bimtao, sio mjukuu wa Bimtao kabisa. Hapana.
Hawa dada. Sister. Mbona sana kuita muda mrefu afu nakufuatilia afu nakuita kama unisikii? Naomba basi dakika moja tuzungumze. Unasemaje? Unasemaje? Kumbe brother. Samahani, nitakuwa nimechanganya. Chefu. Allah! Allah! Ndio shida zenu wa Bongo. Sasa mimi nimekutafuta vizuri tu, nimekusalimia vizuri, tuongee tuzungumze, wangalie jinsi gani ya kunisaidia katika hilo, unaanza kunitambia. Sasa unanitambia vitu gani? Kwanza wewe mwenyewe unaonekana mshamba, ndio maana mtoto wa kiume unavaa dera. Sister. Nakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee. Kulikoni tena?
Kuhusu nini?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ehe, hivyo viatu, hilo suruali, shati umetoa wapi? Tena unakumbuka kabisa nilikuambia na nikakusisitiza, mimi habari zako hizo mimi sitaki. Kama umeshaanza kuingiza kwenye mambo mengine mengine tena njia za panya, mimi sitaki. Kesi yako tu hiyo nyingine bado haijaisha, ninayo, uko napambana nayo. Uniingize kwenye kesi nyingine? Hapana, mdogo wangu, sitaki.
Niko njema bana. Sasa mimi nipo mtaani bana.
Haya. Wewe nenda, si tupo ndani.
Alafu sasa sikiza. Tafadhali naomba sufuria yangu la uji nilikute. Leo zamu yangu kukomba sufuria. Kwa hiyo sijui maswala nakuja nakuta sijui sufuria umempa Doli, kwa kweli leo tutaelewana. Doli, sufuria yangu nilikute sawa?
Sufuria yako utalikuta. Yaani unapenda kula, ndio maana mwili wako hata unavonenepa nenepa kiasala sala tu.
Kwani umeniita?
Samahani blaza, nimekuita hapa ili tufahamiane. Nafikiri unijui ila mimi nakufahamu. Ila ningependa nikukwambia.
Aha. Sister. Dada. Mambo. Kama utajali unaweza ukanipa hata dakika yako moja nikakutongoza tu haraka haraka. Subiri kidogo, subiri. Halo? Nilipe tu kwa namba hii, si milioni 100 nayokudai? Nilipe Sawa, hapo kisha na wale wazungu niliwakopeshaga sijui wapi wapi kuna wao walipe. Wazungu wale na wale dola nyingi sana walipe. Hela zangu nataka zote nizipate, hela zangu zote nizipate. Sawa, sawa, sawa. Makusanyo yote ya milioni 700 sijui ambazo zinabidi ziingie kwa siku zote nizipate, zote nizipate leo leo, kwa sababu nataka nizitumie tu, kwa sababu unaona zinakaa kwa watu sana. Nataka nizitumie. Kuzitumia naye atapatikana tu, kwani mimi na wasiwasi. Sawa, sawa. Ulikuwa unataka kuondoka, sawa?
Hamna. Nimesimama hapa na kusubiri wewe. Umenisimamisha.
Kwa hiyo nikutongoze au?
Ndio, niko tayari.
Sawa. Sasa bana, mimi nikwambie kwamba Mungu kakupa chura, kakupa shepu, nyuma chura, mambo yetu, I love you.
I love you.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Nimekumisi hatari.
Na umenisusa sana sana.
Shoga yangu mihangaiko tu ya hapa na pale. Nikasema leo nije nikutembelee.
Alafu napendeza ndugu yangu.
Kawaida yangu shoga yangu. Huyo bwana nilompata. Hatari.
Mambo yako sio hayapoi.
Umeona?
Hayapoi kabisa.
Ali dada hilo. Lisi.
Karibu. Ndo kwanza tunalichambua.
Sasa mimi naondoka.
Wewe basi unaenda wapi? Hebu njoo nikutambulishe shogangu huyu. Njoo nikutambulishe. Sasa unaondokaje? Ndugu yangu. Huyu hapa ni mdogo wangu. Ametoka kule kijiji nani mjini huko. Nikamwambia alikuwa maisha yameshampiga mpaka analala mitaloni. Nikamwambia upate shida kwa nini? Mimi nipo. Njoo, tukipata 200 tutakula, tukikosa tutalala, lakini tuwe nyumbani, mradi tuna nyumba hapo, sio mbaya.
Hebu ngoja kwanza shoga yangu. Unasema ni ndugu yako?
Mdogo wangu kabisa.
Huyu si ndo nimekutana naye hapo njiani sasa hivi wakati nakuja kwako. Oh, samani, nimekupenda, nataka niwe na wewe, naomba namba ya simu. Hapa nilipo mimi nina hela kama zote na nina magari, nataka twende mjini. Shoga yangu nikampa namba. Si hapa ni namba yake jamani. Kumbe ndugu yako?
Mdogo wangu kabisa.
Leo yamenikuta. Kweli leo nimeingia cha kike.
Alafu uliniambia maana tulivyoachana pale uliniambia nikutunzie sufuria lako la uji. Nimekutunzia lipo mule ndani. Nenda ukalikombe.
Njoni basi kwanza niwaulize bana. Vipi? Nyie ni wenyeji wa mtaa huu, si ndio? Mnamjua Bi Mtawa?
Mkuu, kuna taarifa nimekuletea. Kuna kijana anakutafuta, lakini nikimtazama kwa jicho la kitaalamu ni wa kawaida tu. Ndiyo mkuu, ni wa kawaida tu. Sawa, nitakupa taarifa zaidi. Sawa mkuu.
Ah, brother. Kumbe wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Alafu acha shobo. Sio kushobokea watu ambao hawajui, sawa? Alafu sikia. Inaonekana wewe ni mgeni wa huu mtaa, si ndio? Sasa acha kufuatia mambo ya watu, utapotea.
Kivipi brother, mbona sikuelewi? Alafu mimi tangu nimekuja kwenye huu mtaa sijawahi kumfuatia mtu yeyote. Mimi niko busy tu na harakati zangu. Sasa mimi nimekosea wapi hapa?
Bi Mtawa.
Brother, unafahamiana na Bi Mtawa?
Na ndio maana nikakwambia acha kufuatia mambo usiyoyajua.
Lakini mimi Bi Mtawa simtafuti kwa nia mbaya. Nataka nizungumze naye kuhusiana na mjukuu wake. Eh? Mimi na mjukuu wake tunapendana, tulionana tukazungumza. Akanipenda nikampenda. Ndio hilo tu ndio nataka nizungumze naye.
Mjukuu wake? Unamfahamu wewe mjukuu wake? Unamjua jina lake?
Hapana, hakuniambia.
Mjukuu wake ndio mimi sasa.
Lakini yeye ni wa kike kaka.
Shida yako ndio hiyo. Unaeleza ukweli hutaki kuamini. Kijana, angalia maisha yako, utapotea.
Ndio shida zenu wa Bongo. Sasa mimi nimekutafuta vizuri tu, nimekusalimia vizuri, tuongee, tuzungumze, wangalie jinsi gani ya kunisaidia katika hilo, unaanza kunitambia. Sasa unanitambia vitu gani? Kwanza wewe mwenyewe unaonekana mshamba, ndio maana mtoto wa kiume unavaa dera.
Wewe jamaa. Wewe jamaa. Oa, vipi unakuja pale ndani afu unachukua tu vitu? Una shida gani?
Kwani unaweza kuniona?
Nimekuona kila kitu ulichokuwa unakifanya pale ndani. Kuja pale umekusanya nywele, matokeo yake unaondoka tu, umevamia kwenye ofisi za watu. Kuna shida gani?
Kwa mzee. Hebu angalia nje pale moja. Yule jamaa mbona anaongea na mtu pale nje?
Mbona uko mwenyewe?
Tulia kwanza. Angalia, mbona kaa anaongea na mtu nje pale?
Si jamaa amesimama mwenyewe hapa anaongea.
Ha? Kwa ni uchizi.
Hayuko mwenyewe huyo.
Sasa ndio hivyo, anaongea kabisa, upo serious anaongea pale.
Kwani wewe ni nani sasa?
Unataka kunijua mimi ni nani? Utanijua tu.
Bibi, nimefika.
Umerudi?
Ndiyo bibi. Ile kazi ulionituma nimeifanikisha kama ulivyokuwa umeagiza. Ila kuna mtu ameniona bibi.
Yaani amekuona, nifafanulie mjukuu, kivipi? Kieje yani amekuona wakati unaingia, unarekebisha mambo, unatoka.
Yaani kwa maelezo aliyonipa, ameniona toka naingia, nafanya tukio mpaka navyoondoka.
Hakuna kitakachoshindikana. Labda sio mimi Mtawa. Usivunjike moyo.
Sawa.
Ninachoomba uendelee kuifanya hiyo kazi. Umenisikia? Ninachotaka mimi, huyo kijana tongoza tongoza, nyama yake tuile supu siku wa leo. Yaani sitaki aishi kesho afe, na sio kesho, usiku wa leo. Tuone atatongozea wapi. Umenielewa?
Sawa bibi. Nakuahidi usiku wa leo atauawa. Na kesho asubuhi unapotoka kwenye kikao chako utakuta nyama yake inatokota hapa jikoni.
Basi safi sana.
Mdogo wangu. Nabaki na nani? Tulikuwa wawili. Wawili. Wawili.
Nyamaza shoga yangu.
Ona.
Ukilia sana unamkufuru Mungu. Nyamaza. Yote ni mipango ya Mungu.
Nyamaza, hili swala limetugusa sisi wote.
Nyamaza, nyamaza.
Mama katuacha, baba ametuacha, hata namna yako wangu tena.
Nyamaza basi. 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 Basi shoga yangu. Nipo.
Nitaongea na nani tena?
Nipo shoga yangu. Yote ni mipango ya Mungu.
Hata nishauri nani?
Usilie shoga yangu, usilie. Basi.
Angalau hata angenisikiliza. Maanake namwambia tulia.
Nyamaza shoga yangu. Yote ni mipango ya Mungu. Hata yeye pia atakwenda. Nyamaza shoga yangu. Nyamaza basi. Vuta pumzi, nyamaza.
Pole, ni mipango ya Mungu.
Haya Halo. Shoga yangu. Nimekaa sehemu nzuri shoga yangu, nikupe ubuyu shoga yangu uliotokea huko. Si yule kijana wa watu ameshafariki? Ndiyo. Yaani amekufa ghafla, hajaumwa, hajafanya nini. Yaani ghafla tu amezimika. Wameshamchukua kijana wa watu. Yaani hapa kijijini pamechafuka vibaya mno shoga yangu. Hivi tunaishi maisha gani shoga yangu? Yaani yule bibi hatari. Yaani yule bibi hatari. Na hatuna hata uwezo wa kumfanya kitu chochote. Ndiyo shoga yangu. Shoga yangu yani. We acha roho inaniuma kweli yani.
Leta simu. Leta simu.
Simu yangu.
Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, simu yangu.
Wewe umepata wapi kibali cha kula hizi nyama? Hebu niambie, kwani ndio nyama ya yule tongoza tongoza?
Ndio bibi, lakini nimechukua tu kichwa ndo nimebandika, mwili nimehifadhi ndani.
Sawa, umefanya vizuri, lakini mimi nimekuruhusu kula? Sijafanya, yani sijafanya taratibu zozote. Hizi nyama ziliwe hivi hivi. Kwanza niitishe kikao na kuna madawa ya kutia huko. Utakuja kufa. Usirudie tena siku nyingine, umenielewa? Wewe usiwe mbishi. Nitang'oa hizi ndevu zako hizi. Uroho tu. Bloody fucking we.
Allah! Allah! Surprise. Surprise brother.
Siamini kabisa macho yangu. Ina maana haujafa?
Ewe kijana choko. Kijakazi wa kikongwe Bimtawa. Ina maana uamini kwamba mimi bado niko hai? Tazama viganja vyangu. Tazama mwili wangu pia. Lakini tazama ubavu wangu. Mimi nipo hai bro.
Ah. Sasa si unajifanya Yesu, si ndio? Sasa subiri, nitakuonyesha mimi ni nani. Jinga mmoja.
Ah. Sawa. Kazi iendelee.
Wewe unaenda wapi?
Unaenda wapi? Umenituma?
We koma we. Mimi naongea na wewe.
Na unaponisimamisha hapo unaongea na nani kama sio mimi?
Tuondoke.
Wapi?
Tuondoke.
Wapi? Mama.
We binti wewe. Jiangalie, nitakugeuza nyenyele sasa hivi.
Vipi wewe?
Bibi, nimemwona. Nimemwona tena bibi.
Umemwona nani?
Yule kijana tuliomla asubuhi supu bado yupo hai. Nimemwona yupo kweli bibi, nimemwona.
Wewe mbona unashangaza jamani? Mbona unashangaza ulimwengu? Mtu tumekula supu na kiwiliwili chake bado kipo ndani. Sasa umemwona wapi?
Ni kweli. Nimemwona tena bibi kwa mara ya pili. Bado yuko hai.
Twende basi nikakuonyesha hicho kiwiliwili kama uamini. Kile nini kile? Eh? Wewe si nimeshakukataza kupapana mizigo wewe. Wewe mpumbavu sana. Unaona mizigo inakushinda hii. Nenda kachukue. Huyu nani? Unashtuka nini sasa? Wewe una wenge lake hili. Nakwambia wewe una wenge. Huyu nani? Na wewe uliyemuona wewe uko nani? Wewe una wenge wewe siku hizi wewe. Wewe umeamua kunizalilisha. Unamwona lazima upige kazi. Bimtawa mimi kuna kinachoshindikana. We uwe na adabu, kwani utuoni? Fanya kazi huko. Mjukuu wangu Abdalla Mbundo, nikiwa kama bibi yako Bimtawa, kwa mara nyingine tena na kuongezea nguvu, hautashindwa kufanya jambo lolote na hakuna atakaye kuona kwa mazingira yoyote yale nitakayokusudia mimi ufanye kazi, na sio wewe tu, hata msukule wako kipenzi. Ninatamka hadharani nikiwa kama Bimtawa, hakuna wa kunishinda na kwangu hakuna kinachoshindikana. Wewe unaenda wapi?
Unaenda wapi? Umenituma?
We koma we, mimi naongea na wewe.
Na unaponisimamisha hapo unaongea na nani kama sio mimi?
Tuondoke.
Wapi?
Tuondoke.
Wapi? Mama.
We binti wewe, Jiangalie, nitakugeuza nyenyele sasa hivi.
Mimi nimekuchunguza nimeona zimetoka. Naona dishi lina yumba yumba kwa sababu hatujuani. Lakini unanisimamisha unauliza naenda wapi kivipi?
Hebu shika tu tuondoke.
Sawa sawa. Hilo mbona halina shida? Huyu jamaa vipi? Huyu ni mwanamke au mwanaume?
Wewe umenihitaji wewe? Eh?
Bro, unaongea na mimi?
Sasa kumbe naongea na nani? Unaniambia mimi kama mwanamke? Sina kuuliza.
Actually nilikuwa nawaza ila sijakuita. Nilikuwa sijakuita.
Kwa maisha mimi sisikii vizuri, si ndio? Alafu unaonekana wewe ni mgeni huu mtaa, si ndio? Kiburi. Eh? Sasa nakuonesha mimi ni nani.
Kijana, kijana. Vipi bwana, mbona unajificha aise? Njoo bwana, tumekutana siku nyingine. Una haja ya kujificha. Jitokeze, njoo. Njoo tusalimiane bwana. Vipi kijana? Mbona unajificha? Unaelekea wapi jua kali kama hili? Unaona upo kiguru na njia.
Ina maana umeniona tena?
Mimi nakuona unapopita hapa kasi, jua kali. Eh? Ulikuwa unaenda wapi?
Safi sana. Kumbe naye ni choko tu, ana uwezo wa kuona msukule wangu.
Kijana,
Ina maana na huyu umemwona?
naona umeipenda sana nguo yangu, nikuvulie nini? Ila usijali, nakuonea huruma sana unapoteseka kupitia hawa wachawi utwala hawa. Lakini nakuahidi muda mchache baadaye nitakukomboa kutoka kwa wachawi hawa. Na utakuwa free kwa sababu ulipaswa uwe shule muda huu. Sio unachezewa chezewa tu na hawa watoto wadogo.
Kwani wewe ni nani? Mbona unifuatilia kiasi hicho? Nijibu sasa kama unajiamini kweli.
Inaonekana unapenda sana kunijua mimi ni nani. Mimi ni Kiuko.
Kiuko. Kiuko nimemuua mwenyewe kwa mikono yangu na nikamzika katikati ya bahari. Miaka 10 imepita, leo utamuona wapi Kiuko? Na kama kweli Kiuko umerudi tena duniani kwa mara ya pili, nitakumaliza kwa mkono wangu.
Ehe, mambo vipi? Leo niko na wadogo hapa katika kijiji kimoja amazing sana. Madogo, mambo vipi? Sema 50 Zegrafa. Sema 50 Zegrafa. Ehe, nipo na madogo hapa leo, nimekuja kuenjoy Kuenjoy picha, mazingira tofauti kama unavyoona, kuna majani nini, amazing sana. Vitu kama hivi mjini hamna. Mara nikakutana na bibi hapa. Bibi, mambo vipi?
Wewe umechanganyikiwa?
Bibi naitwa Msina the Grapher, mpiga picha.
Kwa hiyo kama mpiga picha mimi unanifahamu? Naongea bado unazidi kunirekodi. Sasa nitakushikisha adabu. Sasa nikukute nyumbani kwangu nikule supu. Shenzi.
Wewe ni zaidi ya jirani yangu, kwa sababu nimepanga hapa kwenu ni miaka mingi tangia marehemu baba yako yupo hai, na wewe nakufahamu siku nyingi. Nimekuita mahali hapa nikupe ushauri.
Nakusikia.
Nimesikitishwa kwa kweli kusikia na yale yanayoendelea kwamba unamfuatilia Bimtawa.
Yaani jirani, hilo swala ndiyo namfuatilia kwa sababu wewe unajua fika Bimtawa ndo chanzo cha machafuko katika familia yangu. Miaka 10 sasa imepita na unajua kabisa baba yangu Kiuko ameuliwa na Bimtawa. Kwa mimi ni Kiuko pekee nilobaki duniani. Lazima nitafanya kisasi kwa ajili ya baba yangu Kiuko.
Bimtawa ambaye kijiji kizima tunamuogopa. Hivyo unajiamini nini mpaka kutaka kulipiza kisasi? Mdogo wangu, unapotea. Ukashindana na Bimtawa kwa uchawi huo wa kununua wa kwa mganga, na wakati Bimtawa ni mchawi tangia yupo tumboni kwa mamake. Unapotea.
Wewe kijana, nakimbia nini wewe? Vipi, umetoka kucheza ngoma ni?
Niache huko. Chefu?
Huwezi kunikimbia kijana. Huwezi kwenda sehemu yoyote bila idhini yangu. Sasa naona umeniletea dharau. Mimi nakusalimia unataka kunikimbia. Sasa ngoja nikuadabishe. Leo ndakupiga kama mtoto mdogo.
Sasa mimi kwa kipindi hiki naelekea zangu nyumbani. Utakachofanya hivi sasa, umtafute yule kijana yule mwenye mabavu mabavu yule. Kwa ajili ya kushughulikia majife majife yale siku ya kupasua pasua kwa ajili ya kuweka moto nani, kata kata kuni. Sio umeelewa vizuri? Maana hadhara imeshafika, haina muda mrefu. Utaorodhesha majina. Baada ya hapo jioni au kesho mimi nikitoka katika shughuli zangu basi utanikabidhi yale majina, kisha na mimi najua nafanya fanyaje. Ila leo kitabu changu unikabidhi hiki, maana nina shughuli nacho.
Nani?
Kiuko.
Kijana, umekuwa umefanana na baba yako. Ni miaka mingi tangu nimuue baba yako, na naikumbuka supu yake mpaka kesho. Sitapata tena supu kama ile yenye raza.
Bimtawa, leo nakumaliza hapa hapa. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Leo utatoka na kuhakikishia na kumaliza leo hapa hapa.
Pumbavu. Hiki ndio kinachokutia jeuri. Hiki ndio kinakutia kiburi. Mpaka unamsumbua mjukuu wangu. Sasa umekwisha. Abdalla, mjukuu wangu kipenzi, uwe na amani kuanzia hivi sasa. Hiki Hiki kinyago hiki ndicho alichokaa anajivunia. Hamna lolote humu. Mbele ya Bimtawa hamna kitu humu. Ninakuruhusu mfanye chochote utakachokitaka. Simwogope. Hana lolote. Alikuwa anakuwa na kiburi kwa sababu ya kitu hiki. Nenda kwa ujasiri, usiogope. Mpige huyo ajue kwamba wewe ni nani. Mwashe kofi.
Sasa nakuonyesha mimi ni nani.
Mjomba vipi? Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi mjomba? Ah! Hivi hali zaidi?
Kuna kitu hakipo sawa wangu.
Nini tena?
Kuna mtu mmoja nimekutana naye huko mtaani.
Naam.
Nilikuwa niko kwenye mizunguko yangu hapo. Nikapita pita zangu. Sijamfanya kitu chochote, nashangaa anakuja ananitisha. Akaninua mguu, akachota unyayo, akaondoka, afu akaanza kunitisha. Ananiambia, "Oh, takuonyesha."
Huyu atakuwa Bimtawa huyo.
Kwa hiyo unamfahamu?
Ndio ninavyosikia katika area hii anavuma sana. Anavuma sana Bimtawa. Mwenyezi Mungu anasema wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abadan radhiyallahu anhu wa radiya anhu dhalika liman khashiya rabbah. Wal mushrikina fi nari jahannam, bimaana kila mshirikina aliyekuwa mchawi, bimaana huyu ataangamia kwenye moto mkali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kweli yeye ni yeye na huyo nayehisi atakuwa ni yeye. Kama kweli Bimtawa wewe ndio unafanya matukio haya kwa huyu kijana, basi si huyu tu, yaani utakoma na hao wengine uliowafanyia mambo ya kihuni. Wewe huwezi Bimtawa ukatawala katika eneo hili. We nani Bimtawa?
Sielewi, moyo wangu unadunda, unaenda mbio. Kuna nini? Hii ishara ya nini?
Aya, njooni mkae hapa mle. Leo nimewapikia wali wanangu, chakula kizuri hiki nimewapikia. Endeni mkanawe mkae hapo mle, sawa eh? Sawa. Mimi niko ndani eh? Haya wanangu.
Hii chakula kimeliwa. Mama!
Nini? Odi. Odi. Odi.
Nimewaona. Kaeni, kaeni, kaeni.
Mganga, si tulikuwa tumekuja. Tuna shida moja tu.
Acha. Inatosha. Naelewa kila kitu. Unamzungumzia yule mdogo wako aliyeuliwa kwa nguvu za giza?
Ndio.
Natambua lote. Mimi ndiye mganga Maokoto.
Sasa mganga, si tunachotaka ndugu yetu arudi awe binadamu tu wa kawaida yani.
Msiniogope. Mganga Maokoto ndivyo alivyo. Kikubwa ni maokoto tu.
Yaani mganga, yani hamna shida kabisa. Yaani kama maokoto yenyewe yapo tu. Kikubwa tu tunachotaka arudi.
Sawa, hebu subirini kidogo. Nani? Ha, Kiuko. Kiuko utasubiri kidogo. Sasa basi nitawapa dawa. Ila zingatieni, msizungumze na mtu yoyote huko mnakoenda kupiga hatua zenu mpaka mtakapofika kwenye vijumba vyenu.
Sawa.
Haya, hii nayo itakuwa ishaenda. Hii imeenda. Hii nayo imeenda. Haya, leteni maokoto yenu.
Aha. Oya, vipi mnakwenda? Wapi mnaenda? Eh? Sasa mbona muongei bwana? Mimi sina ulizeni kama mnakwenda hivi, mbona mmenyamaza kimya sasa? Ni dada, si asubuhi nilioneni mnapita tu hapa mnaongea, mnapiga story, mnacheka, mnapita hivi. Ina maana sasa hivi mmekuwa mabubu eh? Ina maana nyinyi mabubu nyinyi hamuongei kabisa. Haya, okay basi. Mnaenda wapi? Kwa fundi baiskeli? Stendi ya zamani? Da. Pentagoni? Kitunda? Kitunda. Okay, shilingi 10,000 yani. Ah, shilingi 10,000 bwana, Kitunda 10,000 bwana. Mbona mnazingua nyinyi? Shilingi 10,000 Kitunda yani. Mna 5,000? Da. Mimi naona nyinyi mnanizingua. Okay, basi pandeni bwana.
Da Upendo. Da Upendo. Odi.
Marahaba, mjambo? Salama, habari za huko shule? Haya, asante nashukuru. Haya, hamna maagizo yote shuleni? Haya, asante. Haya, vueni viatu. Haya, ingia ndani mkabadilishe nguo. Sawa?
Sawa. Mama, sasa tuingia ndani manake njaa inauma.
Njaa inauma? Kweli? Inauma kiasi kwamba unashinda hata kwenda kubadilisha nguo mwanangu? Haya, njooni mkae hapa mle. Leo nimewapikia wali wanangu, chakula kizuri hiki nimewapikia. Endeni mkanawe mkae hapo mle, sawa eh? Sawa. Mimi niko ndani eh? Haya wanangu.
Hii chakula kimeliwa. Mama!
Nini? Nani amekula chakula?
Hatujui.
Eh?
Hatujui.
Yaani humu nimeweka mboga imejaa, chakula kimejaa. Nani amekula chakula? Mbona haya maajabu jamani?
Simu kubwa 500, simu kubwa smartphone hapa. Simu kubwa 500 kabisa, simu kubwa hapa smartphone 500. Simu kubwa 500 hapa.
Wewe kaka, hebu ngoja kwanza. 500?
We muongo.
500 kweli dada.
Msizungumze na mtu yoyote huko mnakoenda kupiga hatua zenu.
Unashangaa nini? 500 kweli zinapita hizi.
Anasema wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abadan radiyallahu anhu wa radiya anhu dhalika liman khashiya rabbah.
Abdalla, uko wapi?
Kwa sehemu nipo mara moja bibi nakuja.
Mimi nahangaika mjukuu wangu, nateseka, nahisi kuna watu wameingilia kati kazi yangu, wamenizidi nguvu mpaka nashindwa kuelewa, yaani sina nguvu, nguvu zinaporomoka. Abdalla, sasa nisikilize, ujiandae mara moja ukafanye kazi, kazi ambayo nitakutuma na kuamini huwezi ukafeli.
Sawa bibi, wewe umeenda.
Unasemaje?
Sasa nimekuelewa vizuri. Hamna shida.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afadhali nimekutana na we mtu mzima ovyo. Hivi unafikiri mtaa mzima au kijiji kizima wanakuogopa? Yaani wote wanakuogopa? Mimi nilikuwa sikuogopi, ila nilikuwa nakuheshimu. Ila heshima yangu ilitoka pale ambapo ulipoingilia familia yangu na kuifanya kama unavyotaka wewe. Umemchukua mdogo wangu wa pekee na kumfanya msukule ndani kwako.
We binti, ujasiri umeupata wapi mpaka unanichamba mtu mzima kama mimi? Kwa mamlaka yote ndio nayo. Huniogopi? Una uhakika kama mdogo wako ninaye mimi?
Unajizima data, si ndio? Hivi unajifanya kwamba mimi sielewi chochote kinachoendelea? Kwamba nikae kimya mdogo wangu mchukue umwharibu umfanye unavyotaka wewe. Nimeshakwambia nakupa masaa 3 Bimtawa. Narudi nyumbani kute mdogo wangu kasharudi tena mzima.
Unanifurahisha kweli we binti. Eti masaa 3 we kuweza?
Unasemaje?
Wewe. Hebu subiri kidogo kwanza. Samahani bwana shehe wangu, nimegafika tu mara moja.
Kwa hiyo hizi taarifa uende nazo, na mimi na harakati zangu nyingine zote zile nikishazimaliza basi jioni natakiwa wewe uje.
Salamu alaykum shehe wangu.
Wa salamu.
Samahani bwana shehe wangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Mazungumzo hapa au nyumbani?
Hapa hapa tu panatosha.
Shehe basi mimi ngoja niwaache.
Inshallah. Inshallah shehe wangu.
Basi haya. Basi shehe samahani na mimi ngoja.
Sawa.
Ngoja niwaache.
Haya, inshallah. Inshallah, inshallah. Ehe, nakusikiliza bwana.
Sasa bwana shehe, nilikuwa nimekuja kwako hapo mara moja. Nitaka tuzungumze ni kuhusiana na bibi yangu.
Bibi yako?
Bibi yangu.
Bibi yako yupi?
Huyu bi mtawa hapo, mtaa wa pili hapo.
Ah, huyu bi mtawa. Huyu anaivuma vuma hapa mtaani.
Na hicho ndicho kilichonileta hapa shehe wangu.
Sasa taarifa za bibi yako na mimi inahusiana nini?
Ndio maana nikaja shehe, nilikuwa naomba kitu kimoja. Hizi taarifa ambazo unazisikia sikia huko, sijui mchawi, sijui mshirikina, nilikuwa naomba uzipuuze tu shehe, hazina maana yoyote.
Nisikilize vizuri. Uhai wake upo mikononi mwake. Laiti kama atarudia haya mambo anayoyafanya, Katika eneo letu hili, kitachokumkuta mimi nitamshtakia Mwenyezi Mungu. Huyu ndio anajivuna kwamba anakula supu za watu, eh? Anachota nyayo za watu, na kikubwa zaidi kilichonigusa mimi ni kuingilia familia yangu. Najua hujanielewa. Kwa muda huu naamaanisha kwamba bibi yako atakaporudia kufanya mambo yake yoyote, basi ujue kwamba nguvu ya Mwenyezi Mungu itafanya kazi.
Shoga yangu, hivi nafikiri tutasimama hapa mpaka lini? Kama ni masharti ya mganga tayari tumeshaharibu. Naomba tuondoke shoga yangu, hatuna jinsi.
Sikia nikwambie, siwezi kuondoka. Inaniumiza. Ni mdogo wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivi tutaonewa mpaka lini? Yaani eneo hili limekuwa ni la kuonewa kila siku. Mtu mmoja tu ambaye anayetuumiza kichwa kila siku. Nilikuwa namuogopa zamani, ila ameamua kugusa familia yangu pekee iliyobaki. Sitaweza kunyamaza.
Sikia nikwambie shoga yangu, hata hapa mtaani nasikia tetesi kwamba hajafa, yupo hapa hapa mtaani, lakini tumwachie Mungu. Na pia haya sio kwamba yamekutokea we mwenyewe, si pia tulishampoteza mjomba wetu kipindi cha nyuma, miaka 5 iliyopita, na tumekaa chini familia tukasema hatuna jinsi ya kumfuata. Tunajua kabisa ni Bimtawa ndo amefanya hiyo kitu, lakini hatujafanya hiyo, tumeamua kunyamaza kimya, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaishi shoga yangu.
Kama mliamua kunyamaza ni nyinyi, mimi siwezi kunyamaza siku zote. Hata kama ukiwa mnyonge kiasi gani, huwezi kuonewa kiasalasala. Mdogo wangu ambaye nimemwachia mziwa kwa mama yangu, yani anapotea katika mazingira ya kutatanisha na mimi nanyamaza kisa Bimtawa. Sasa shafanya maamuzi na siwezi tena kuangalia nyuma, naangalia mbele nako kwenda, na ninaondoka sasa hivi, namfuata Bimtawa.
Shoga yangu.
Chochote yani naenda kumfanya chochote kile, na hakuna mtu akweza kunizuia.
Hii baiskeli mbona imekuwa nzito ghafla? Itakuwa imeharibika ni?
Afadhali nimekutana na we mtu mzima ovyo. Hivi unafikiri mtaa mzima au kijiji kizima wanakuogopa? Yaani wote wanakuogopa? Mimi nilikuwa sikuogopi, ila nilikuwa nakuheshimu. Ila heshima yangu ilitoka pale ambapo ulipoingilia familia yangu na kuifanya kama unavyotaka wewe. Umemchukua mdogo wangu wa pekee na kumfanya msukule ndani kwako.
We binti, ujasiri umeupata wapi mpaka unanichamba mtu mzima kama mimi? Kwa mamlaka yote ndio nayo. Huniogopi? Una uhakika kama mdogo wako ninaye mimi?
Unajizima data, si ndio?
Hivi unajifanya kwamba mimi sielewi chochote kinachoendelea? Kwamba nikae kimya mdogo wangu mchukue umwharibu mfanye unavyotaka wewe. Nimeshakwambia nakupa masaa 3 Bimtawa. Narudi nyumbani kute mdogo wangu kasharudi tena mzima.
Unanifurahisha kweli we binti. Eti masaa 3 we kuweza? Mtu nimeshampata mikononi kwangu, nimemgharamia kwa gharama kubwa, na leo ananifanyia kazi tena yuko vizuri. Kumbuka mimi ni Bimtawa na magara mawili ya misukule imejaa. Leo mnamrudishaje kirahisi rahisi tu? Mwehu wewe.
Najua hujanielewa. Kwa muda huu naamaanisha kwamba bibi yako atakaporudia kufanya mambo yake yoyote, basi ujue kwamba nguvu ya Mwenyezi Mungu itafanya kazi.
Bibi, bibi.
Abela unasemaje? Yaani mimi nimwache huyu? Huyu kwangu ni kama takataka. Atanifanya nini mimi huyu? Mwehu wewe.
Unasemaje?
Misukule. Misukule.
Unatafuta nini? Ah, misukule si ndio? Ulikuwa mdogo sana kwenye uchawi wewe. Ina maana ulikuwa hujui kama misukule yako na uchawi wote ulikuwa umeonyesha kwenye kitovu cha bibi yako? Na sasa basi, baada ya kifo cha bibi yako, kila kitu kipo huru. Misukule na uchawi wenu wote. Umebaki wewe kama wewe. Umebaki mwenyewe tu.
Nakusikiza.
Samahani. Mimi naitwa Masta. Na miaka 22, lakini pia ni mtoto wa pekee kwenye familia ya kitajiri.
Masta. Mtoto wa kitajiri. Haya, niambie mtoto wa kitajiri.
Kusema ukweli mimi nimekupenda. Na ndio maana nimekusimamisha hapa.
Hivi wanaume wengine ni vipofu au? Ina maana huoni hali yangu, huoni kama na mimba eti? Hii inamaanisha kwamba tayari nina mtu na nimeolewa. Vipi?
Lakini mimi ni sawa, haina shida, haina tatizo. Mimi naomba kwa kuwa mimi nimekupenda basi naomba nikupende wewe, mimba yako, hata ikiwezekana na huyo bwana wako.
Unaongea nini wewe?